Jambo mwanafamilia wa Mbayu TV, hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa, na taarifa ambayo tupo nayo hivi sasa ni ile ambayo inawahusu wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo tunaarifiwa kwamba klabu ya Simba imefanikiwa kunasa saini ya kiungo mshambuliaji Ahoua Jean Charles, raia wa Ivory Coast, kwa mkataba wa miaka miwili, ambapo Ahoua mwenye umri wa miaka 22 ametokea Stella Club ya Jame ya nchini kwa Ivory Coast, huku akiwa ndiye MVP wa msimu 2023-2024. Bwana wamesajili mchezaji huyu mwenye umri takriban miaka 22 hivi sasa, akiwa amezaliwa ile tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2002. Kwa ukija ukipiga hesabu hapo moja kwa moja ni mchezaji mwenye umri wa miaka 22 hivi sasa. Tumeona kwenye ile orodha ama listi ya wachezaji ambao Simba imewasajili hakuna mchezaji ambaye amevuka miaka 23. Ukianzia wachezaji wote ambao wameweza kuwasajili Simba Sports ni wengi wao wana umri wa miaka 21, 20, wanakuja 18, wanakuja mpaka 22 mwisho. Ni wachezaji wengi wameishia miaka 22. Kwa hiyo tunaona kwamba Simba kwenye sajili hizi ambazo anazifanya unaweza ukaona kwamba anatengeneza generation fulani ambayo ikija ikakliki ikakaa kwenye mfumo, basi moja kwa moja Simba atakuwa na ubora kwa zaidi ya misimu mitatu minne hapo mbele. Manake amechukua wachezaji wenye quality ambao tayari tulishawahi kuwashuhudia wakiwa wanafanya vizuri, amewaleta kwenye kikosi chake, na wachezaji hao amewaleta wakiwa na faida ya umri, manake wana uwezo wa kuitumikia Simba kwa muda mrefu bila kuwa na uchovu. Manake tumeshazoea wachezaji wengi wanaotambulishwa na vilabu vingi hapa nyumbani Tanzania ni wale ambao wanakuwa umri umeenda, manake wakija kwenye timu wanaweza wakawa na msaada kwa muda fulani, afu ikafika muda wakawa wamechoka. Ndio maana unakuja unapiga hesabu. Msimu uliopita klabu ya Simba zilikuwa zinapigwa kelele nyingi sana na mashabiki wake kwamba fulani ni mzee Saido au ni mzee umri umeenda, Chama umri umeenda, sijui nani umri umeenda. Lakini hivi sasa tumeona alivyosema Ahmed Ally kwamba atatembeza panga, tunaona panga inatembea kweli. Wanaita wachezaji ambao kwa ubora tumewahi kuwashuhudia katika nafasi fulani wakifanya vizuri huko walikotokea, lakini ninachowapongeza Simba zaidi, wachezaji wengi ambao wanawaleta hivi sasa nyumbani Tanzania hapa kucheza katika klabu yao, wengi wana umri ambao ni sahihi, umri ambao unawaruhusu wao kuweza kuprove kitu ama kuonyesha kitu kwa muda mrefu. Maana yake mchezaji akiwa katika umri huo, basi moja kwa moja anakwenda kuwafaidisha Simba kwa zaidi ya misimu miwili ama mitatu. Tumeona mchezaji huyu amekula mkataba wa takriban miaka miwili moja kwa moja kuweza kuwatumikia klabu ya soka ya Simba akiwa anacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji akitokea nchini Ivory Coast. Tumeshazoea ukitokea Cote d'Ivoire moja kwa moja wachezaji wa kutokea kule wakija hapa nyumbani Tanzania, hususan wengi wanaotokea nchi za magharibi mwa Afrika, wengi wanakuwa wanajituma. Angalia klabu ya soka ya Yanga, wachezaji ambao wanafanya vizuri yao kwa Siatola, uje muangalie Pacome Zouzoua, njoo muangalie Stephane Aziz Ki, na wachezaji ambao wamewachukua pale katika ligi ya Ivory Coast wamewaleta katika kikosi chao, na ni wachezaji ambao moja kwa moja wanatokea Afrika Magharibi, wamekuwa wakifanya vizuri, wanajituma, wana morali ya kupambana. Na Simba Sports na wenyewe nimeona wanatembea huko sasa, wameanza kupita upepo huko, kulikuwa kuna wimbi kipindi fulani vilabu vingi vya Tanzania vilikuwa vinakimbia pale nchini Kongo kutafuta wachezaji, lakini naona lile wimbi saizi limepungua. Wachezaji wanaokuja kutokea Kongo ni wachache, wengi wao sasa hivi wanatokea magharibi mwa Afrika. Tumeona Ivory Coast wamekuwa wengi wanakuja hapa. Tulishuhudia kwa misimu kadhaa wachezaji kutokea ASEC Mimosas wanakuja sana wengi katika kikosi cha Yanga, wamekuja wawili watatu hivi wapo pale na wanafanya vizuri. Kiujumla wachezaji wanatokea Afrika Magharibi wengi wao, ukiwasikiliza watu wengi wadau wa mpira wanasema wachezaji wanatokea kule wengi wao huwa wanapambana, wanajua kitu gani ambacho wamekuja kukifuata nchini Tanzania, wamekuja kuhakikisha kwamba wanapiga kazi, na ndio maana unaona Simba ameamua kwenda huko na kutafuta mchezaji ambapo unaamini kwamba Simba mchezaji huyu akija akikaa kwenye nafasi, basi moja kwa moja Simba atakuwa na kikosi ambacho kitakuwa ni tishio, kikosi ambacho kitakuwa kina uwezo wa kuleta ushindani na ule ubora wa Simba ambao tumewahi kushuhudia hapo nyuma, basi moja kwa moja unaweza ukawa unarejeshwa na kizazi hichi cha wachezaji ambao wanaingizwa katika kikosi cha Simba. Tumeona akina Joshua Mutale wameingia katika kikosi, akina Mukwala wamekuja katika kikosi cha Simba. Bwana, tutakuwa na kujuza kila kitu ambacho Simba itakuwa ikifanya na kila kitu ambacho itakuwa kinawahusu klabu ya soka ya Simba pamoja na vilabu vingine vya hapa nyumbani na nje ya Tanzania. Hii ni Mbayu TV na hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa. Langu jina ni David Edward, nikukumbushe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba unafanya hivyo, na kama bado haujatufuata pale Instagram, tufuate sisi huko tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Huko pia huwa tunaweka taarifa mbalimbali. Uwe na wakati mwema mtazamaji.